الحمد لله. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea katika marejeo yetu na aya zilizobakia inshallah za sura Saba kuanzia aya 49 na kuendelea mpaka 54. Na tumesema katika aya 49 na au 48, nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya 48 sura Saba, qul inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi 'allamu ghuyub, sema kwa hakika Mola wangu mlezi Rabbi anaondoa upotofu wote kwa kuleta haki, kwa kuteremsha aya zake, kuteremsha hidayah, kwa sababu yeye ndio allamul ghuyub. Anachokiteremsha anajua, anajua kwa hikma kubwa na mwenye kujua kila kitu. Kwa hivyo anajua wapi alete ujumbe wake, anajua wapi yale haithu yaj'alu risalatahu. Na aya hii taban, Mola wangu anapoteremsha Qurani anakusudia hidayah, kunawirisha dunia hii mpaka siku ya Kiyama kwa kuteremshwa ayati za Qur'an, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili afikishe ujumbe huu kwa umma wote. Na ikija haki, batil lazima itoweke. Qul jaa alhaqu wama yubdiu albatilu wama yu'id. Qul, sema Muhammad, waambie hii wahi iliyoshuka, mkitaka msitake, utanawiri ulimwengu mzima mpaka kiyama saa. Jaa alhaq, na haki ilikuwa ikingojewa. Leo kama utasikia visa vya wale waliokuwa ruhban, marahib ruhban, walikuwa wakingojea watawa waki Nasara wakingojea lini wahi mpya ushuke ili tumfuate mtume mpya. Wale waliokuwa katika dini ya Isa alayhi salam, katika Uislamu sahihi, walikuwa wakisubiri lini aje mtume mpya apate kumfuata. Na ndio kwa maana Salman Farsi katika kuhangaika hangaika katika maruhubani mbalimbali, si chini ya wanne, katembea kaenda Iraq, kaenda Palestini, kaenda sijui wapi na mwisho akaambia nenda mji wa mitende, yani Madina, utamkuta mtume mpya wakati wake umeshafika, mfuate huyo, aache yote haya haya na wakati wake mwisho kuja kwa huyu mtume, alama zake kadha wa kadha wa kadha. Subhanallah. Kwa hivyo alipokwenda Salman Farsi na akachukuliwa mateka, akaenda kauzwa kule Madina. Subhanallah, mpaka akamtoa huru, akacheki zile alama za utume, akasema ila ndo huyo tu. Naam, hali sadaka, anapokea hadia zawadi, Na ana alama katika kashifu yake, katika mgongo wake, bega lake kuna alama ya nubuwa, alama ya utume. Subhanallah. Kwa hivyo kamfuata. Hii iliposhuka wahi, uliposhuka wahi, khalas batili yote itaondoka, masanamu yote lazima iondoke. Lama dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almasjid alharam, alipoingia Masjid Haram Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum alfath, fath Makka mwaka 8 Hijri, walipoiteka Makka, akaingia ndani, kuna masanamu 360 ndani ya Kaaba. Wawajada tilka alasnamu mansubatun hawla alkaaba, kakuta vimepachikwa pachikwa kila pahala mzunguko wa Kaaba wote 360. Jaala yut'in as-sanam minha, alikuwa na fimbo yake akibonyeza bonyeza masanamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayaqra waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil. Yani unaweza kusema kwamba fath Makka, kutekwa kwa Makka na kuanguka kabisa nguvu za kishirikina za Makureishi wote, Makka imeshatekwa. Iliyobakia kuondoa masanamu na kuvunja vunja, kuzisafisha, kuitahirisha Kaaba na masanamu yaliyojaa ndani yake. Tayib, kauli hii nafahi fa yaqul jaa alhaq wa zahaqa albatil, anachoma sanamu na kusema waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Lazim batil ikifika haki lazima itahisi lake itaondoka. Halafu akiwa anasoma aya pili, qul jaa alhaq wama yubdiu albatil wama yuid. Hii aya ngapi? Aya ya 49. Qul jaa alhaq wama yubdiu albatil wama yuid. Hakifanyi chochote batil, wala haiwezi kurejesha kitu, hakiwezi kuumba, hawezi kurejesha tena maisha, hakina maana yote. Kwa hivyo haya masanamu natazama nachoma basi ilipize kisasi sio maana yake, sio? Haki imekuja, Uislamu umeshaingia katika Maka, Makureish khalas wamesalimu amri, masanamu yameshavunjwa, haki imefika, na hayo sasa imekuja. Mwenyezi Mungu qadhafa alhaq bilbatil, kwa kuondoa batil, kwa maneno yake aya zenye kunawirisha ulimwengu mzima mpaka qiyam saa. Kwa hivyo jaa alhaq wa zahaqa albatil wa jaa alhaq wama yubdiu albatil wama yuid. Hawezi kufanya kitu, la uongo haujitokezi wala uongo hauwezi kurudi tena. Na tunakwenda aya 50 tukasoma pia jana kidogo. Qul inni dhalaltu, qul in dhalaltu, astaghfirullah, qul in dhalaltu fa innama adhillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Qul in dhalaltu fa innama adhillu ala nafsi, pindipo nikipotea, fa innama adhillu ala nafsi, nimepotea kwa kudhuru nafsi yangu mwenyewe. Wa in ihtadaitu, na ikiwa nimeongoka, fabima yuhi ilayya rabbi, basi itakuwa kwa ile ambayo Mwenyezi Mungu alinifunulia, aliniletea wahi. Innahu samiun qarib, mwenye kusikia na aliye karibu. Qul liqaumika ya Muhammad, waambie kaumu yako, na maliza maliza tena خلاص, na baada hapo tena yalizao tena, au sio? Qul liqaumika, waambie kaumu yako, in dhalaltu fala alaykum min dhalali, msijali upotofu wangu mie haukudhuruni nyie, niwachieni mwenye na upotofu wangu. Fa innama wabalu dhalali ala nafsi, nabeba jukumu la kupotea mimi mwenye nafsi yangu, lakini kama sijapata hidayah ya Mwenyezi Mungu nitakuwa katika upotofu daima. Hakuna Ila hidaya Mwenyezi Mungu tu ndio yenye kumfahamu. Wa in ihtadaitu, na kama nimeongoka, fabima yatafadhalu bihi alayya rabbi min alwahi walhuda, basi imekuwa Mwenyezi Mungu amenifadhilisha kwa kuniletea wahi na kuniletea uongofu. Naam, hii ndio yani, mimi sio sababu kwamba kwa ajili ya mimi nafsi mwenyewe ndio nikaweza kaongoka, kama alivyosema Karun, nimepewa yote kwa elimu yangu mwenyewe yangu, sio kama tazama jeuri na kiburi. Lakini Mtume sasa anasema la amliku li nafsi minhu shay'a, similiki chochote ila hidayah min Allah. Imekuja hidayah kutoka Allah, itapatikana hidayah. Hakuna chochote kwa hidayah kabla kushuka wahi, watu walikuwa kila mmoja kapotea, hajijui anakwenda wapi. Naam. Kwa hivyo la amliku nafsi minhu shay'an illa biidhnihi, ila kwa idhni yake. Wa ana tahta mashiatihi, mimi niko chini ya nini? Chini ya atakavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ananielekeza atakavyo. Kwa hivyo na yeye nategemea kwamba fadhila zake atanipa, kwa sababu liannahu samiun qarib, samiun li khalqihi, qaribun minhum, yuko karibu sana. Alkhairu kulluhu min indillah, tujue ile khairi yote inatoka kwa nani? Kwa Allah. Wa fima anzala Allah azza wa jalla, na kila alichoteremsha Mwenyezi Mungu ndio khairi yote inapatikana katika wahi, nayo ni haki almubin, yenye kubainisha kila kitu. Samiun, mwenye kusikia aqwali ibadihi, nini wanachokiomba, na kwa hivyo na hapo anachokitaka. Qaribun yujibu da'wata da'i idha da'ah, anamjibu yeyote anapoomba pale. Mwenyezi Mungu anasema huwa samiun na qarib, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innakum la tad'una asam wala ghaiban inma tad'una samian qariban mujiba. Allahu akbar, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Inma innakum la tad'una, mjue kwamba nyinyi mnapoomba hamumuombi asam kiziwi, hamumuombi kiziwi, wala ghaiban, wala yule ambaye hayupo haonekana, hayupo ghaib yani, La, Mwenyezi Mungu yupo kila pahala, yupo kwa ilmu yake, kwa uwezo wake, kwa hikma yake, kwa ilmu, kwa kila kitu chake Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hivyo hamumwombi ghaib wala asam. Innakum la tad'una asam wala ghaiban inma tad'una samian qariban mujiba, mwenye kusikia na yuko karibu na nyie na mwenye kujibu kila anayeomba. Unaposikia maneno haya unategemea watu ahli iman, nyoyo zao zinajaa imani, walikuwa wakiishi maisha gani? Wallahi, subhanallah, walikuwa katika raha kabisa. Kanu yaishuna fi uns, katika utulivu na Mola wao, wanaishi kama kwamba yuko pamoja nao, yani fi unsin birabbihim, wako karibu sana, utulivu wanaopata kwamba Mwenyezi Mungu wako pamoja nao, wako katika himaya yake, wako katika ujirani wake, fi jawarihi, wako katika upole wake, fi atfihi, wako katika nini katika malezi yake, fi riayatihi. Subhanallah. Kwa hivyo walikuwa hii maiyatullah, kuwa pamoja na Allah kulikuwa ni kitu ambacho kikiwatia nguvu imani zao, ndio wameweza kufanya miujizati masahaba na waliofuatia baadaye. Subhanallah. Kwa hivyo tunasema kwamba maana dhalla, fa in dhalaltu, dhalla yani dhaa, amepotea. Maanake yani taraka tariq alhuda, taraka tariq alhuda, mtu kaiacha njia ya hidayah kiongofu, yani dhalla, amepotea. Kwa hivyo tariq alhuda Itakufanya ufanye amali njema, na lazima, kwa sababu inakufundisha ufanye mambo mema. Waman amila salihan falinafsihi waman asaa faalaiha, mwenye kufanya amali njema anajifanyia nafsi yake, akifanya maovu atajua sababu baada yake. Naam. Kwa hivyo mnayemwomba ni samian qariba, mwenye kusikia na yuko karibu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, au sio? Tuko karibu zaidi sisi naye kuliko hata ni hii pipe yetu hii, mshipa wa nini wa kuvuta pumzi. Subhanallah. Alipouliza bedui moja, ya Rasulullah, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajih. Munajaa hapa mazungumzo ya nafsi kwa nafsi ya ndani kabisa, munajaa inaitwa. Mtu anapokaa akasoma akasali usiku akakaa akaomba dua akatizama juu na huko anafanya munajaa, special nini dialogue, mazungumzo, hiwar baina kwa baina rabbak. Hata wallahi usiseme neno, moyo tu wako unasema yale yale yote unayofikiria unataka ukae useme, wacha moyo wako useme mara nyingine, wacha na mdomo pia useme mara nyingine. Hii inakuwa munajaa, yani rabbak yuko karibu na wewe. Anapouliza bibi huyu, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajih am baidun fanunadih, yuko karibu tufanye munajaa tu, mazungumzo ya moyoni tu, au tuseme yuko mbali tupige kelele ya Rab ya Rab. Hapo hapo chuma ikashuka, wala hajangojewa ajibu Mtume sasa kashuka chuma moja, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, niko karibu na mjibu yeyote mwenye kuomba basi anaponiomba. Lakini naye akaweka shuruti zake Mwenyezi Mungu, sio watu wetu. Falyastajibu li waliyuminu bi, istijabatu lahu walimanu bih. Istijaba maanake nini? Yani ufanye kila alichokuamrisha na uache kila alichokataza. Hii maana yake istijaba, sio? Aliman maanake nini? Unafanya yote ikhlas safi kabisa kwa ajili yake tu. Maana kubwa sana. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, unafikiri utachokiomba utapewa kwa bure? La, ikhlas katika moyo wako, imani safi, halafu uombe kwa khudhu, kwa unyenyekevu, uombe kwa kushikilia. Anapenda Mwenyezi Mungu kufanya hivyo, uionyeshe kwamba ni tadharra ila Allah, fanya nini unyenyekevu wa hali ya juu, ili nini Mwenyezi Mungu akupe. Wala usio kuomba, anataka kusikia mja wake anapoomba. Mwenyezi Mungu anataka kusikia mja wake anapoomba. Kwa hivyo aya hii 50 tukiacha, in dhalaltu fa innama adhillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Samiun qarib, samiun qarib, kwa sababu inafuatia makani karibu pia. Walau tara idh fazi'u fala faut wa ukhidhu min makanin qarib. Walau tara, walau tara, na kama ungeliona ya Muhammad, walau tara idh fazi'u, pale watapobabaika na kuogopa. Faza alkhawfu shadid, faza faza maana yake nini? Alkhawfu shadid. Surat Anbiya aya 103 inasema la yahzunuhum alfaza'u alakbar. Siku hiyo wakishajijua nafsi zao kwamba watu wa peponi watahuzunika, watashtuka na hofu iliyokuwa kubwa kabisa. La, wallah haiwahuzuni chochote, wanajua wako salama kwa Mwenyezi Mungu, sio? La yahzunuhum, haiwahuzunishe. La yahzunuhum alfaza'u alakbar watatalaqahum almalaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Allah, hii ndio siku mlioahidiwa sasa hivi. Chukueni ahadi ya Mwenyezi Mungu anaitekeleza sasa, nendeni peponi. Waman awfa biahdihi min Allah fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih.
Subhanallah. Kwa hivyo walau tara, lau ungeliona Muhammad, ungeliona mashhad fadhi', mashhad ya kutisha, yani ungeliona basi wewe mwenyewe ungelifurahi kwa adhabu watakayopata, na nyinyi mtakuwa katika nini? Katika amani. Haikuhuzunishini alfazal akbar. Wengine wanasema walau tara isfazi'u, fazi'u wote kwa pamoja, wote pamoja, walau tara isfazi'u, waliokuwa waumini na waumini mpaka washajua kwamba sasa hivi kumbe mambo yetu mazuri, halafu tena ile inaondoka, haiwahuzunishi tena hapo. Hizi rai, lakini wengine wanasema la, kwa wale makafiri tu ndio walau tara wao tu. Ikiwa hivi na wa ukhidhu min makanin qarib fala faut fala faut fala fauta lihisab, watakimbia hesabu. Njooni huku mhesabiwa, mnakwenda wapi kaka? Hapa hesabu yenu inataka kuanza sasa hivi. Naam, tayib, min makanin qarib fala fauta wa ukhidhu, na watachukuliwa na watakamatwa, min kutokana na makani karibu, pahala karibu. Ikiwa mambo haya ni katika mahshar na watu wa katika ardhi ya hisabu, na pepo wa uzlifatul janna, na pia waburiza jahimu, au sio? Buriza itaonyeshwa, itasogezwa zote, janna pepo zote zitakuwa karibu na wao. Itasogezwa vipi? Kwa satellite, kwa TV kubwa screen, unaiona mbele yako wowote atakavyokuwa. Kwa Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu. Binadamu shote atafute mawaya, atafute masatellite, aweke dishi afanye nini ndio aweze kusogeza kilichokuwa mbali karibu. Na karibu yenyewe wapi basi? Katika hii ulimwengu wetu huu na kidogo hewani kidogo. Kwa sababu haya madishi ukienda juu utayakuta haya yamewekwa siku hizi yako karibu hata miles 200, 200 miles tena ziko chungu zima. Zamani walikuwa wakitumia madishi yanakwenda at the height of 35,800 kilometers. Madishi ya mwanzo kwa kiweka satellite za mwanzo, satellite nakusudia za mwanzo zilikuwa zinakwenda kilomita 35,800, nearly 36,000 kilometers. Kwa sababu waliporusha mara mwanzo katika majaribio satellite zao, satellite zilikuwa zinazunguka pamoja na ardhi zinazunguka, lakini ukitizama kwamba ardhi ilikuwa inazunguka, ile ilikuwa inazunguka mbio mbio, kwa hivyo unapata coverage kwa muda mfupi, halafu ikiondoka katika maeneo ya kuweza kukava inakuwa inakupita muda, halafu ikija tena katika pale pale kupata tena. Kwa hivyo katika siku kupata mara nne mara tano tena kwa muda mfupi. Wakasema la, tuzirushe mbali zaidi satellite, wakaongeza masafa, wakaona ikikaa inakaa muda zaidi, halafu inapungua idadi ya mara kuona. Kwa hivyo hapa lazima tupeleke katika masafa ule mzunguko wa ardhi iwe sasa na mzunguko wa nini wa satellite. Kwa hivyo ukipatikana orbit yake, njia ya kuzunguka duara sawa sawa exactly inakwenda pamoja na nini, pamoja na mzunguko wa ardhi. Sasa hii aliyogundua anaitwa Arthur Clarke, wakaita orbit hii njia Arthur Clarke orbit, ikawa ma satellite yote yanapelekwa katika height hii, urefu huu. Kwa hivyo anaita kusudia kupata upande wa Asia, upande wa Europe, upande wa Amerika. Tunaona ma satellite yamewekwa juu, kila moja anapiga upande wake. Kwa hivyo inazunguka sawa sawa na mzunguko nini, mzunguko wa nini wa ardhi. Kwa hivyo baadaye zikaja system mpya mpya tena za siku hizi. Hizi zilikuwa wanaita equatorial orbit, zinazunguka kama na equator. Alafu baadaye zimekuja polar orbits, zimeanza katika 1990 something, 95, 90 ngapi, zikapelekwa kuna psychedelic projects, kuna nini wanaita project warusha wa Japani na Marekani wameshusha psychedelic, wamerusha satellite ndogo ndogo mita only 200 karibu karibu, na kila pahala wamezitupa chungu zima. Kwa hivyo unapata coverage all the time na iko karibu kabisa.
Zikaanza mifumo mipya ya nini ya kutumia satellite, tunaona kwamba ulimwengu mzima unapata kwa kila wakati, lakini mwanzo umeanza tabu. Sasa hivi mpaka zinakwenda katika remote areas, sehemu za ndani kabisa za mashamba na wapi zinafika, kwa sababu hizi nini orbits zimeshakuwa nyingi. Haya makani karibu sasa hivi imeshakuwa kichote, tunakiona kitu kwa Amerika hapa, lakini mwisho wake ndio hiyo kilomita 36,000 40,000 mwisho kilomita ndio karibu kwa binadamu. Na tazama muda gani nachukua, muda gani nachukua kitu kinachofanya Amerika sasa hivi, kinachofanya Japan nini, utakipata baada ya sekunde fulani kidogo, baada ya inachelewa, lazima yuko muda. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun, hakuna hata sekunde. Ikiwa mja wake kaweza kumletea arsh Bilqis kwa muda gani? Kwa kufumba jicho tu, kabla yartada ilaka tarfu, ameona mustaqiran, ishatulia mbele yake. Ala kif kun fayakun ya Mwenyezi Mungu muda gani nataka? Hakuna muda. Mwenyezi Mungu habari na wakati. Kwa hiyo makani karibu inakupa maana gani? Ikiwa atolewa kwenye kaburi kwa makani karibu, sio yakhrujuna min ajdathi siraan, yakhrujuna min ajdathi siraan. Ni maana siraan? Sio siraan mbio zako wewe, siraan binisbati rabbina, siraan chichup hapo tayari. Subhanallah. Kwa hivyo makani karibu kwa Mwenyezi Mungu ndio ukhidhu makani karibu pale pa ardhi ya hisabu mpaka motoni kuvurumishwa makani karibu, ikiwa kutoka kaburini mpaka pale mpaka makoni, yote makani karibu, au sio? Wallahu a'lam. Waqalu amanna bih. Aya ngapi sasa hivi? 52. Waqalu amanna bih, ndio mfano wake kule. Ukitazama mfano sasa hivi, mwanzo mmekufuru, mmekuja hapa tumemwamini, tumeamini sasa hivi kiama na kuna hesabu na pepo na nini, sasa hivi mmeamini. Tayib, alan alivyoambiwa nani? Firaun, na huko anazama, amantu bi billadhi amana bi banu Israil alan sasa hivi waqad asaitu min qabl, na ilhali kwanza umeasi. La, tutakuzamisha huko, hakuna, too late. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutatoa mwili wako tutawahifadhi, iwe anayekuja nyuma ni dalili na ishara kuonesha muujiza wetu. Sasa hivi mwanzo ulikuwa wapi? Kwa hivyo wote ambapo haihata haihata, hakuna idha jaa hadara ahadu al-maut qala inni tubtu al-an, hakuna tauba wakati huo. Anafanya maasi alafu ikimhudhuria mauti anasema mimi natubu sasa hivi. La, kila kitu kina mipaka yake na wakati wake. Waqalu amanna bihi, watasema nini? Tumeamini sasa hivi, tumeamini sasa hivi. Sasa mwanzo ulikuwa wapi? Waliposema kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, ukiona mujrimuna wameinamisha vichwa, rabbana absarna wa sami'na, tumeshaona tumesikia, farji'na na'mal salih inna muqinun. Sasa turejeshe sajda, sio tumeshakuwa na yakini, sasa hivi turudi alan, sasa hivi. Waqalu amanna bihi, amanna bihi ndio nini? Amanna bi yawm alqiyama, amanna bil ayat, aya amanna yote ndio ayat. Absarna, sasa hivi wameshaona, wasamina, farji'na na'mal salihan, turejeshe duniani tukafanya salih. Ambapo hakuna kurudi. Wa anna lahum tanawush, tunaamini sasa hivi, lakini wataipata wapi? Watapata wapi? Min makanin baid, hiyo imani yenyewe wanaoitaka wao. Wa kaifa lahum hadha, wataipataje? Wa anna lahum tahana, wapi? Haihata haihata, iko mbali na wao. Wa anna lahum tanawush, vipi wanaweza kuifikia na kuipata imani hii min makani baid? Hapa Mwenyezi Mungu anaonesha ukaribu kwake kufanya jambo ni karibu, na ubaidi kwa mja dunia imekwisha. Ubuudi wenyewe, umbali wenyewe Umbali wa kurudi duniani na dunia yote kurejeshwa tena, kurejeshwa juu na mwezi na ardhi na nini na kila kitu na majabali na yote, iko mbali wala iko mbali kwa akili za kibinadamu, si kwa Mwenyezi Mungu. Wataipata wapi? Wa anna lahum tanawush min makanin ba'id, mbali sana pa kuipata imani tena, wapewe uhai, dunia irejeshwe tena baada ya kuwa kila kitu kimetoweka. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati zote, wadha aljibalu su'irat wadha jahim wadha aljibalu suyirat hadha wadha al-isharu utilat, idha ash-shamsu kuwirat wadha an-nujumu nkadarat wadha aljibalu suyirat, idha as-samaa infatarat wadha al-kawakibu intatharat wadha al-biharu fujirat wadha al-quburu bu'thirat. Hayo yote yashatendeka. Picha ya mlipuko mkubwa, zalzala kubra, mtetemeko mkubwa umeshatokezea. Yauma yakunu nasu kalfarashi mabthuth takunu jibalu kalihni almanfush. Haya, rejesha kutoka ihni kwa binadamu. Unamtaka Mwenyezi Mungu akurejeshe tena, kakupa muda wa kutosha, hujafanya chochote. Haya, urejeshe ardhi yako kama ilivyo mwanzo. Ukule ndo amali bila hisabu. Na hapa hisabu sasa hivi unaona, nataka kwenda kwenye amali tena, tukurejeshe dunia yote kwa wewe mheshimiwa, upate ukanini, uende ukastarehe tena ukafanya maasi yako. La wallahi, ndo hapo inakuja nini kwamba nini, wahila bainahum wa baina ma yashtahun, yale walikuwa wakiyatamani, imeshakuwa kuna mpaka baina yao na kutamani, ikawa tamani dunia na shahawati zao na starehe zao, la, hakuna, خلاص, shafungwa njia, imeshafungwa, ardhi yote ishatoweka, kila kitu kimeshabadilika. Waqalu amanna bihi wa anna lahum tanawush min makani ba'id. Hiyo nataka wao iko mbali sana kwa akili za kibinadamu taban, kwa akili za viumbe. Kwa hivyo hakuna rejeshe tena, laali amalu salihan fima tarakt, kaambua kalla, hakuna kurudi tena kwa dunia uliyoacha, kaambua kalla, hakuna kurudi. Naam, kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anasema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, lau wangerejeshwa wangerejea tena yale yale waliokatazwa. Wa innahum lakadhibun, si dua inavyosema, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Haina haja kuwarejesha, kazi ya pili itakuwa mara ya pili hakuna la mauti haya haya tu ya mwanzo basi. La yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, mauti ya duniani yamekwisha, hakuna kufa tena huko, uhai wa milele katika moto au uhai wa milele katika pepo. Subhanallah. Walau adu lima nuhu anhu, sio طيب, wa anna lahum tanawush fi makan ba'id wa qad kafaru bihi min qabl. Ndo hapa changanya na aya juu, tumeamini wapi wataipata? Iko makani baid, kule makani ilipokuwa kwa mwanzo. Wakad kafaru bihi min qabl, kabla alikafuru, sasa hivi wanataka, sasa hivi wameshaamini tena mara ile. Wayaqdhifuna bilghaibi min makanin baid, walikuwa wakisukuma dhanna zao. Yakdhifuna bilghaibi, yani kama rajman bilghaibi, wakitupatupa tu maneno yao ya uongo, dhanna zao za uongo, kuwadanganya wenzao na kuwapoteza bila kuwa na elimu yoyote. Kama mtu anaitunga shabaha mbali usiku, kafumba macho, wanasukuma tu watapata wapi shabaha waliokusudia target yao? Yakdhifuna bilghaibi min makani baid, wanakaa wakisema maneno yasiokuwa na asli kabisa, na ilhali ghaib hina bidhann, yakdhifuna bilghaib, kwa dhanna tu, sio kwa hakika, kwa sababu yale ya kweli wameyapinga, wakisema yeye shair, wakasema yeye majnun, yeye kahin, au sio? Haya yote yamempachika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia yenu nyie ya kuabudu masanamu na nini, haya yote yenu nyie ndo mliona. Qadhf ya Mwenyezi Mungu ni ayati zake haki kwa hapa mitume, na qadhf ya makufar ni maneno ya uongo ya dhana wanaoambiwa na makuhani wao, maneno yasiokuwa na asli, hayana uthibitisho wote, maneno ya upotovu, maneno ya kuwapoteza watu. Hakuna pepo, hakuna moto, hakuna kufufuliwa, hakuna haya yote haya. Yakdhifuna, mfano wao wanatunga shabaha yao bilghaib, kitu kiko mbali, min makani baid.
Kwanza bilghaib, hawakioni wanachokitunga. La pili, wako makan baid, mbali, yani kalam, maneno yao yote yote ya uongo, lakini shetani kayapamba pamba, kakuatia, kaonyesha kama ni mazuri sana hawa watu. Faqad kafaru bihi min qabl. Sasa hivi wanaitaka qalu amanna bihi. Chukua kipande cha mwanzo aya 52 na kipande cha mwanzo aya 53 peke yake. Waqalu amanna bihi, sio waqad kafaru bihi min qabl. Changanya hapo, amanna bihi maelezo tu ya amanna bihi, waqad kafaru. Kwa hivyo aya hizi mbili zinakwenda sambamba. Wamesema sasa hivi tumeamini wakati kwenye hisabu arjina absarna fasami'na farjina na'mal salihan, sio na huku waqad kafaru bihi min qabl, na walikuwa yakdhifuna bilghaibi min makani baid, walikuwa wakisema uongo, wakipamba maneno yao ya kishetani kuwadanganya watu ili nini wasiamini, wamshirikishe. Ndio maana yake aya hii. Wakisema tu maneno hayana asli, hayana katika akili, hayakubali. Miungu isodhuru, isiokuwa na manufaa, ikiwa sanamu, ikiwa binadamu, ikiwa nini, ikiwa jua, ikiwa au sio wanyama, ng'ombe, ikiwa nini, haya yote haya mnyama kaumbwa na wako chunguzi mwingine, na siku zote wanachinjwa na wanaliwa. Hii miungu inaliwa siku zote. Sasa au sio? Ukitizama binadamu yeye mwenyewe anakwenda chooni, yeye analala, anasahau, anasema uongo, anakuwa dhaifu, anaumwa, au sio? Haya yote haya vipi? Na wewe unaona yeyote ili umwamini, umwabudu, kwanza ukubali awe chini yako, mnyama chini yako, wewe una akili dhaifu, unamcontrol unafanya unataka, au sio? Hukubali awe sawa na wewe, kwa sababu wewe unaweza kumshinda, wewe kukushinda, lazima awe juu yako wewe. Kwa hivyo binadamu kwa binadamu, yeye anajua kama nzi anafanya mikono hivi na hivi, wewe ukijua mimi na ujua. Kwa hivyo wanashindana, au sio? Wewe unaringa na elimu yako, mimi naringa na experience yangu ya kazi yangu, au sio? Elimu yako yote huwezi kufanya tone ya kazi unazofanya mimi za mikono, au sio? Kwa hivyo kila mmoja anamshinda mwenzio kwa jambo alilopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitizama la binadamu wala wanyama wala jua wala nini, huwezi kuabudu jua. Hilo jua mimi nalihitajia usiku linakwenda wapi? Sasa nitakiwa na haja usiku nitamwomba nani? Au sio? Nyota ndogo si bora jua, nyota ziko mbali kwanza, nyingine hazionekani. Ukitazama hakuna miungu yote ilikuwa nini. Kwa hii ndio inakuwa maana yakdhifuna bilghaibi min makani baid. Kama mtu anapiga shabaha, anataka kupiga risasi, mnyama yuko mbali tena usiku, wala hamuoni vizuri na kafumba macho, ataipata wapi shabaha? Hawezi kupata. Kwa hivyo shabaha anaipata Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kwake makani karibu. Sawa eh? Wahila bainahum wa baina mashtahun, watatiliwa kizuizi baina yao na nini na yale wanakita yashtahuna nini, washtahuna mambo gani wanayotamani? Shahwa, matamanio, sio mayashtahuna. Wahila bainahum, pamewekwa kizuizi, pametiwa nini, boundary, kuna ukuta baina wao na yale wanayotaka. Ukisema unataka kurudi duniani kwa ajili ya starehe na watoto na mali na wanyama na nini na dhulma zao, naam, hila baina baina washtahun. Ikiwa unasema iman wanaitaka sasa hivi, hila baina baina iman. Ikiwa hidayah, ikiwa Islam, pepo naitaka, naam, pepo umewekwa nini hii tauba pia, hila baina baina yashtahun. Kila kitu naweza kusema bimaana yashtahun. Taibu wanatamani nini tena? Wanatamani wasitiwe katika moto? La, kutiwa lazima atatiwa. Kwa hivyo ikiwa kurudi duniani min hadhi dunia, ikiwa starehe, ikiwa chochote, shahawatu, matamanio yao. Kwa hivyo fi dunia yote ya hila bainahum wa baina mashtahun. Kwa hivyo watatiliwa kizuizi baina yao na hayo wanayotamani, kama fuila biashiyaihim, kama waliofanya mashia. Shia ni kundi, makundi yaliyopita, kaumu zilizopita na mitume yao wakakufuru, na wao pia katika adhabu kama waliofanya wao, na wao pia watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokataa kufuata, basi na wao pia kama fuila, kama waliofanyiwa wenzao, kaumu za zamani, min qabl, kabla yake. Innahum kanu fi shakki murib, hakika walikuwa na shaka ya kutia wasiwasi. Kutosha kwa hapo, tushachelewa inshallah. Hadha wallahu alam. Inshallah leo tumekuwa tumemaliza Surat Saba, kwa hivyo wakati wote nitakuwa nimo safarini inshallah, lakini Hata wakati niko safarini, kama nataka nianze, naweza pia nikaanza kwa Fatir kila nikipata time, kwa sababu ingine mara nyingine ninapokuwa niko free naona uchungu kwamba siku inapita bila kurekodi kitu. Kwa hivyo labda tutapitia Surat Fatir, na kwa wale wanaohudhuria hapa tena wanaweza kuifuatilia katika WhatsApp, wafuatilie. Kama hawezi tena, labda tukirudi tunaweza kupitia mbio mbio siku moja tukaweka special kwa ajili ya marejeo, lakini hatupata kwa ukamilifu kama itavyorekodiwa inshallah. Hadha wallahu a'lam.